Mkapa, ASEC Mimosas dhidi ya mnyama Simba Sports Club zimetamatika, lakini mnyama akitoka shingo chini akiwa wamegawana pointi na mpinzani wake ASEC Mimosas. Hii ni ligi mabingwa barani Afrika, lakini leo ni mchezo wa kwanza kwa mnyama Simba Sports Club. Tumekutana na Kapu la Magoli, yeye tunaongea naye masuala mengi sana kutokana na mchezo wa leo na mchezo unaofuata. Kapu la Magoli, kwanza pole.
Asante sana, nashukuru. Yeah.
Matokeo umepokeaje?
Matokeo nimeyapokea kinyonge kwa sababu haikuwa matarajio yangu kwamba nijua hapa ninakuja kuvuna alama tatu na magoli mengi sana, lakini mwisho wa siku kilichotokea ndio hiko hapo, kama unakiona kelele zimekuwa nyingi kwa mashabiki wanalia. Yeah.
Unahisi tatizo liko bado tunaendelea kusema kwamba tatizo ni uongozi, kwa sababu mechi ya mwisho pale tulivyo draw 1-1 tukaona na uongozi wa Simba kwamba hauko sawa, lakini hapa katikati mashabiki wengine wakawa wanasema hamna shida kwa uongozi bali ni wachezaji wenyewe. Unahisi leo katika mechi ya leo hii tatizo ni nini? Uongozi? Tatizo ni wachezaji? Ingawa kocha ndo mpya, hatuna la kumtupia lawama. Tatizo ni kocha, tatizo ni viongozi, au tatizo ni wachezaji wenyewe?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema tatizo ni wachezaji, kwa sababu wachezaji ndio wanaotuwakilisha uwanjani pale, hao ndo wanamwagika jasho, wao ndo wanaipambania timu. Kwa hiyo sitaki kuzungumza swala la viongozi, mimi nitazungumza na wachezaji. Wachezaji wamecheza chini ya kiwango, hawajacheza kiwango ambacho tunachokitarajia, na huu nimekuwa kama ni mwendelezo toka alivyotoka Robertinho mpaka makocha waliopewa wa muda, bado ni performance ni ile ile. Wanatuonyesha kidogo, lakini mwisho wa siku timu inakuwa kama haina nguvu vile ya kumaliza dakika 90. Kwa hiyo lawama zitabaki tu kwa wachezaji wenyewe. Yeah.
Unahisi wachezaji kwa sababu ya kuchoka, labda kwa sababu wachezaji kikosi mara nyingi kikosi cha Simba ndio wale wale ambao wanatumika, unahisi wanachoka au hakuna mbadala wa kufanya hapo ili kitu kiende sawa?
Nashindwa kuelewa kuna shida gani au kuna tatizo gani ndani mpaka wachezaji wamekuwa wamedrop kiasi hiki. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema fitness labda sengine nayo inachangia, labda sijui kama yupo mwalimu wa viungo wa kufanyisha mazoezi ya viungo, lakini wachezaji wanachoka haraka sana, hawana nguvu.
Walimtimua,
Kwa hiyo sitaki kusema yani kwamba sijui kuna mchezaji fulani, yani wachezaji wenyewe binafsi hawana nguvu, hawachezi kwa morali. Sasa kama labda kuna figisu za chini chini au kuna matatizo ya chini chini, ina maana wanajua wao na uongozi ndani. Lakini kwa sisi ambao mashabiki tunakuja hapa kuangalia kwa kikosi chetu, kusema kweli cha leo kimecheza chini ya kiwango kile ambacho tunachokitarajia. Na
unahisi wafanye nini sasa?
kikubwa mimi nachoomba kwanza, kwa sababu ameshakuja kocha mpya, labda sengine ujue kocha mpya unaweza ukaibadilisha taswira ya Simba. Kwa hiyo tuwe wavumilivu mashabiki wenzangu, tuangalie, je, ujue huu kocha mpya unaibadilisha vipi Simba ndani ya hizi mechi zilizobakia, kwa sababu mechi bado ziko nyingi, kuna mechi za ligi kuu, vile vile za kimataifa bado tunaendelea nazo. Kwa hiyo bado tuna nafasi, tumpe gepu ya kocha mpya alokuja, tuangalie anatuletea nini au labda anatubadilisha nini, na yeye ataona madhaifu ambayo yalikuwepo kwenye Simba anaweza akaturekebishia.
Tano zimesalia.
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba hata aje Guardiola, hata aje Benchika ambaye amekuja sasa hivi, kwa kikosi ambacho anacho Simba hawezi kutoboa. Kwa kikosi ambacho anacho Simba basi atazidi tu kutupiwa zigo la lawama. Unaungana nao kweli hao?
Unajua sisi mashabiki ni kama sigara kali yani. Unajua sigara kali unaweza ukaiwasha popote unavyotaka. Ukiweka huku unawaka unavuta, ukiweka huku unawasha unavuta. Kwa hiyo sisi mashabiki huwa tunabadilika. Na siku zote mshahara wa shabiki ni ushindi. Timu inapopata ushindi basi ndio mshahara wake shabiki. Yaani mshabiki anapokuja hapa, anapoondoka timu yake imeshinda, huwa anajisikia burudani na ndio mshahara wake huo, kwamba nimetoa kiingilio changu, nimeenda kuiangalia timu yangu, imenipa matokeo ambayo nimestahiki, anaondoka na furaha.
Ndio furaha yetu.
Huo ndo mshahara wa shabiki. Kwa hiyo kusema kwamba sijui hata akija kocha gani, hata akija kocha gani, je, au makocha waliokuwa nyuma, si ndio tulikuwa tunashangilia timu yetu?
Kumbusha tena mwaka jana tulifungwa mechi ya kwanza kwenye makundi hapa hapa nyumbani.
Na
Leo goli hizi goli tatu.
ndio.
Wakasema labda msimu huu hatuwezi tukatoboa. Lakini tunashukuru Mungu, kocha alivyokuja tena ilikuwa Robertinho mwanzo. Alivyoanza akatulia na timu fresh, tukaenda robo finali. Kwa hiyo swala tumsubirie meneja afanye maamuzi yake, hamna shida.
Mapema sana kusema kwamba watu wengi wanasema kwamba ni mapema, nyota njema huonekana asubuhi. Ni mapema sana kusema kwamba Simba hataiona robo kwa mpira ambao wanaucheza, kwa sababu ana kibarua zile Jwaneng Galaxy katika mchezo unaofuata.
Sahihi kabisa.
Robo kuiona nitaiona.
Lakini sasa wewe kweli unasema kwamba mtaiona robo?
Mimi bado sijaikatia tamaa hata hii performance tuliocheza, kwa sababu hata wenzetu nao wako katika hayo mashindano ukumbuke, ambao sisi tunachokihitaji na wao pia wanakihitaji hicho hicho.
Hii ni klabu bingwa na kila timu inahitaji kufika hatua ambayo wanahitaji. Sisi tumejiwekea hatua kwamba tutoke robo finali tuingie nusu finali, na kila timu hiyo imejiwekea malengo yake. Kwa hiyo kusema kwamba sisi kwamba inawezekana tusiingie hatua inayofuata, sisi kwa upande wetu hatuwezi kuongea hicho kitu.
Na Simba hajawahi kuishia makundi.
Lazima sisi tutaipambania timu yetu kwa jasho na damu, tuvuke hatua inazofuata. Ndio maana nimesema kocha, ujio wa kocha huyu mpya huenda ikatubadilisha taswira ya Simba na tukarudi katika level yetu na tukasimama imara. Tumpe nafasi kocha ambaye ameletwa na viongozi na hao wameshajua kwamba tatizo liko wapi, na kocha nadhani amekaa juu, ameangalia timu inavyocheza, anaweza akaturekebishia na timu yetu ikakaa imara. Kwa hiyo katika huu muda mchache, na imani matumaini yapo, kwa sababu wachezaji wale wale ambao waliotuvusha kwenye robo finali zilizopita walioongezeka ni wachache, ina maana ni wapo. Kwa hiyo ni swala tu la maelekezo au swala tu la information ya timu.
Tuchagize kidogo kwa watani wako. Jana wametoboka bao 3-0 kule Algeria katika uwanja wa Mohamed wa tano dhidi ya Waarabu, ambao Waarabu hao hao watakuja kukutana nao hapa dhidi ya tarehe 2 Al Ahly. Kwako unaona kule wanatoboa, maana kule mpira waliocheza unaonaje?
Ila kwa sababu umeniuliza swali hilo kuhusu watani. Watani kwanza walikuwa wanatusalimia hivi. Kukutana tu njiani na mtani anakusalimia hivi. Kwa hiyo na sisi hivi tumebadilisha salamu na sisi tukutana nao tunawasalimia hivi. Yaani kila tukutana nao na sisi tunawasalimia hivi. Mtani, hii ni michuano. Hii ndio michuano ya klabu bingwa. Hii ndio michuano ambayo sisi ndio tumeshashiriki muda mrefu na tumeshatoboa muda mrefu.
Mnawakaribisha.
Robo finali kwetu ni kawaida, yani kama nyimbo vile yani. Wameingia, walikuwa wanaongea sana, wanapiga kelele kwamba wana timu nzuri,
Dakika mwisho sare mechi ya kwanza robo itaenda.
wanafurahia na timu yao na jinsi inavyowapa matokeo, lakini hawajui chungu ya maumivu ya klabu bingwa.
Yaani tulifungwa sare ila robo tunaenda.
Hii ndio chungu ya maumivu ya klabu bingwa.
Msimu uliopita tulifungwa mechi ya nyumbani.
Wamechezea tatu kule, kwa hiyo inabidi waje wapambane na hapa, na wakuja wanaopambana naye timu kubwa Al Ahly, ni wazoefu wa hii michuano na anajua nini anachokihitaji na yeye katika nini, katika hii kombe ambayo tunaligombania.
Tukaenda robo.
Kwa hiyo mimi nawakaribisha tu watani, ila wasipige kelele sana. Huku tupo kimataifa, kwamba kinachonikuta mimi leo wewe usianze kesho kaanza kukipigia makelele.
Sisi hatujui sasa wachezaji shehe.
Msemaji wao alishawahi kuongea akasema kwamba waje Waarabu wote atakayekuja sisi tunapiga nje ndani, na sisi ndio wataalamu wa kupiga nje ndani. Wameonyeshwa kule, wamepigwa chuma tatu. Wanakuja wanakutana tena Al Ahly hapa. Kwa hiyo hii ni michuano ya kimataifa, sio ligi ya ndani. Hii ni michuano ya kimataifa. Ufunge mdomo.
Unaonaje kiwango chao? Jana wamecheza lakini mpira unaona position ilikuwa upande wao.
Mwisho ilikuwa
Asa kiwango cha kwao ndo hicho ambacho kimestahili kupata goli tatu. Kwa hiyo kiwango chao kinaweza kikawa kizuri kwa sababu wamefungwa goli tatu. Yeah.
naam.
Umeua.
Walicheza wakafungwa tatu.
Asante.